Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Wax birthday yake, lakini pia tuko na Shifta. By the way, ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi wanakuja spidi kali sana. Shifta, inakuwaje?
Bwana, kama kawaida, niambie.
Kama kaa.
Unyama ni mwingi.
Hongera sana bwana.
Nashukuru, asante.
Mi natamani kujua kwa Shifta, hasira yako ni ipi kwenye hii game? Maana tunaona mapinduzi ni makubwa kwa upande wako. Nini ambacho Shifta anatamani?
Mimi natamani kuona game inaenda mbele na hasira yangu ni kwamba kwa kipawa ambacho Mungu amenibariki nitahakikisha Watanzania wanapata burudani kupitia mimi mpaka pale atakaponichukua.
Right?
Yeah.
Okay, sawa. Na natamani niweze kujua Shifta imewezekana vipi kuconnect mastaa wote wakawa washikaji zake na ana tabaka, yani Shifta tu ni mtu mmoja tu yupo kote, yani hii inakuwa vipi kwa Shifta?
Kwanza Shifta ni mmoja, alafu Shifta ni great talent. Isitoshe ni juhudi, ukishakuwa na juhudi kila mtu anakupenda. Watu wengi wamekuwa ni marafiki zangu baada ya kuona juhudi na wasupport kwenye mambo yao, alafu mimi ni mtu wa kujitoa sana. So imekuwa ni rahisi mimi kuweza kuconnect na kila mtu yoyote, public figure yoyote, sio Bongo Movie, sio Bongo Flava, sio na mitindo, wote ndio washikaji zake Shifta. Shifta na marafiki, ndio maana hata kuna party nakuja na Shifta with the friends.
Yep.
Yeah bro. Yeah. Kwa hiyo ni juhudi, tunachoweza kusema ni juhudi kupambana kwa kile unachoamini mpaka ning'ang'ania mpaka watu waseme ndio bwana huyu. Yaani kuna watu mpaka kugeukia waseme ai bwana huyu jamaa huyu hafai, huyu jamaa ni hatari.
Yeah.
Yeah bro.
Okay, sawa. Jingo za festival ya Wasafi ni sauti yako inapia mule ndani unafanya. Watu wanajiuliza huyu jamaa ni alienda kuomba afanye au ni nini ambacho kilimfanya bwana Shifta bwana unaitwa bwana uje kufanya kitu.
Kikweli ni juhudi, ni juhudi. First time napigiwa simu na Diamond. Nilijisikia faraja sana. Nikisema imekuwaje? Akanipigia kakaangu Beka, nikamwambia kuna maagizo, nikapigiwa na kakaangu Beka, Nelly. Nikafika pale nikapewa jukumu la kuweza kuandaa voice over. Ilikuwa kuna mvutano pale, kuna unajua kuna itakuwaje ni tunauwai. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri sana, new experience kufanya kazi na Wasafi for the first time kama voice over, na nashukuru Mungu. Nikapiga tangazo likapita na likawa main, ndo likawa generic la kwanza la kuitambulisha festival. Mpaka sasa hivi sauti yote utakayoisikia katika Wasafi Festival ni mimi ambaye ndo nakaa. Unajua mimi siandiki wakati natema madini. Kwa hiyo vitu vinatoka tu kichwani automatic.
Hongera sana.
Kwa hiyo nikisema jambo linaenda na linatoboa. Yeah.
Oh yeah. Okay, sawa.
Yeah bro.
Umezunguka na Diamond mikoa yote na ni mtu ambaye upo kwenye stage pale ukiwa na hype na nini.
Sure.
Niambie ukubwa wa stage ya Wasafi Festival kwako, nini kimekujenga zaidi na nini ambacho umekiona kwako baadaye?
Cha kwanza ni confidence. Subscribe kuperform kwenye stage kubwa nyingi, niliperform kwenye stage kadhaa kwa sababu mimi najiamini ni great talent. Kwa hiyo ni kitu kipya, kilikuwa ni kitu kipya kwa sababu kupanda mara kwa mara ya Mtwara kidogo ilitaka kunitingisha, lakini nikasema, nikajiongea na nafsi yangu mwenyewe, nikamwambia Mungu naomba nisimamie. Na kweli unajua mimi nikishashika kipaza hichi nikasimama pale mbele, na kwa sio mimi ambaye unaongea na mimi hapa sasa hivi. Kwa kweli nikanyoosha goti mpaka siku ya pili nikaambiwa nibaki, tukarudia, ilikuwa kuna itilafu kidogo ilitokea umeme. So kuanzia pale naweza kusema confidence imezidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ninavyoenda kuflow na mtu yoyote yule, unajua yeah, huyu jamaa ni entertainer. Sure bro.
Huu ni mkoa wa sita na mikoa yote ulikuwepo na umeweza kufanya mabalaa mule ndani.
Yeah.
Nipe best performance ambayo hadi sasa unasema hii iliumiza.
Songea.
Alright.
Songea ilikuwa kawaida. Alafu isitoshe unajua kwa sasa hivi hata Tanzania ukizungumzia hakuna best hyper kama mimi. Kwa hiyo when I'm stand there hakuna sehemu nilifeel kuperform kama Songea.
Kabisa.
Songea wana ile love, unajua ukisema hey hey oh oh, alafu ukiruka wana kile kitu ambacho unawapatia, wanapenda burudani nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wa kwenda kuburudisha. Kwa hiyo mimi Songea kwa upande wangu wako moyoni.
Okay.
Sure, Songea Mbeya. Songea Mbeya, Mbeya ni nyumbani unajua. So niko pale, nika kama niko nyumbani yani, umeelewa? Nika enjoy yani, kiukweli ni mikoa ambayo imenipa backup nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa, kuna zile vuta nkuvute, wasanii wanafanya maunyama kwenye mastage, kila mtu anafanya ubunifu. Macho yako yaliona kwa nani nadhani anaumiza zaidi kwenye upande wa ubunifu? Watu wanasema mara Rayvanny, mara Diamond. Shifta ni nani anamuona balaa zaidi?
Mimi kiukweli hapo si, no, no comment, no comment. No comment, no comment.
Kwa nini mzee wangu?
Wote wanaua, wote wanaua kwa sababu kila mtu anakuja na idea. Ujue sio tu kujaza mavitu. Watu wanataka concept yako ni nini. Na ninachoweza kuwashauri hata wanaoweka set, Waangalie set unaoiweka na nyimbo ambazo wanaingia nazo, unajua, so inaweza kuleta uwiano mzuri kwa burudani ambayo wanaenda kuitoa kwa watu.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Tumzungumzie kidogo Bwax. Msanii Bwax ni msanii wa Singeli, by the way anafanya vizuri sana. Kwa Shifta, nini ambacho utamwambia Bwax siku yake ya leo?
Mimi nitamwambia happy birthday, na maana tumekuja kusherehekea birthday yake leo. Alafu isitoshe Bwax macho macho ni mtu wa watu sana. Unajua, yani ukala Bwax wewe, yani ukisikia umegombana na Bwax utakuwa na matatizo makubwa sana. Yani kwa upande wangu mimi I really appreciate mzee wa Bwax, na ni mtu ambaye amejitoa sana hata katika mimi kufikia hapa. Amekuwa akinisupport. So na mimi nikaona leo inakuwaje? Nilikuwa na show sehemu nyingine actually, japo hapa ni ofisini kwangu, lakini nikasema acha nifike kwa sababu yake, nika cancel show.
Yeah.
Niko hapa kwa ajili ya birthday yake na tuko hapa mpaka asubuhi, kinawaka vibaya mno. Shifta mnyama mkali, alama hatari, ukiniomba lift nakupa na gari. Siku hizi wananiita nyati, nchokoze nikupe pembe. We outside.
Yeah.
Akatufyo.
Okay, sawa, la mwisho. Stage ya Wasafi Festival ina upungufu wa wasanii wa hip hop. Niambie, unadhani kwa nini wasanii wa hip hop pale wengi tunawakosa, tunaona ni Bongo Flava tu ndio wanaweza kushambulia sana?
Wapo wasanii wa hip hop.
Ni wachache mno.
Unajua kila sekta wamelenga kurepresent kile. Kwenye hip hop tutamchukua huyu, kwenye Bongo Flava tutamchukua huyu, kwenye R&B tutachukua, unajua, kwa hiyo kila mtu kalengiwa sekta yake, kwa hiyo ameaminika wale ni bora, na ili uwepo wa Wasafi Festival lazima uwe katika trending, lazima uwe namba moja, lazima uwe A-list, umenielewa?
Tunawachukua hawa.
Kwa sababu yeye ni Wasafi. So mimi naamini wao wamezingatia vigezo vya upande vya festival ya Wasafi na wakaonekana wale ndio wenye kufaa, na ndio maana wapo. Hata shuleni nasoma 156, wa kwanza, wa pili, wa tatu ni watatu tu, wote mwezi kuwa wa kwanza, unajua bro. Yeah, shukran sana, nashukuru sana, big time brothers.
Mimi nashukuru kwa muda wako.
Aye.